Okay, sawa. Okay, asante. Asante sana Mr. Speaker kwa fursa hii. Ningependa leo kusema machache. Kwa majina ni Aizo Dabiz, mzaliwa wa Trans Nzoia. Mimi ni kijana yenyu hapa. Nataka kuongea machache kuhusu hizi mada ambazo tumetoa. Mnapata kama hii mada ambayo Sakaja alilisha Nairobi, hakuweza kulisha Nairobi mzima. Hata Yesu mwenyewe alilisha 500 people thousand, lakini hakuweza kulisha hao watu wote. Sasa Sakaja, mimi kitu ambacho nataka kuambia Sakaja ni kwamba this million of Kenyans needs an employment. Millions of Kenyans does not need already samaki ambayo imetolewa majini. Vijana wanataka samaki ambao wenyewe wataenda watafute. Vijana, mimi nakumbuka zamani ni ambavyo nilivyokuwa nafanya mjengo. Nilikuwa na namba ya mafundi wengi sana. Napigia huyu simu, napigia huyu simu. Mpaka hadi saa hizi nimefika ambapo nilipo hapa. Sakaja, tunataka tukuambie ya kwamba angalia vile utapangia vijana ajira. Angalia vile watu watapata pesa. Sio tu vile utawapikia chakula. Hii mada ambayo nimeleta inasema ya kwamba Ruto ana tax watu sana. Watu wanateseka. Mr. Atwoli mwenyewe amekuwa tapeli. Wafanyikazi wa Kenya wanateseka. Wafanyikazi wa Kenya wanahangaika kule Saudi Arabia. Dada zetu, ndugu zetu wanauliwa kule. Lakini Atwoli ni tapeli wa siasa, alikuwa Azimio. Saa hizi amekimbia UDA kwa sababu UDA ndiyo serikali. Nataka kuambia Atwoli, haya mateso ambayo vijana wetu wanateseka atalipia. Ruto anatumia mtu alafu baadaye atamuacha, atamtupa, atateseka. Kenya kuna wafanyikazi wanapata shilingi 4,000 kwa mwezi, shilingi 2,000 kwa mwezi, na bado Ruto anataka kuwa tax. Sasa hapo watakutax nini? Kuna wengine hawana pesa, hawana kazi. Ruto atawatax nini? Inafaa angalie vile atatengea hao watu kazi ili awatax. Si ati una tax mtu amekaa kuanzia asubuhi hadi jioni hana kazi, wewe unamtax tu. Mtu kama saa hizi sasa wanapigania mambo ya TikTok, wanataka kufunga TikTok. Sasa wakifunga TikTok, najua TikTok ni mambo ya Russia Ukraine war. Hata mnaona Roman Abramovich mwenyewe alinyang'anywa klabu ya Chelsea, ndio saa hizi tuna perform vibaya kwa sababu ya hiyo vita ya Russia na Ukraine. Vita ya Russia na Ukraine inafanya wanataka kufunga TikTok. Sasa wasanii kama vile Tanzania wanatupeleka hivi mbio. Wakifunga hii TikTok, sisi tunajaribu. TikTok ndio saa hii mimi napata ka platform kidogo. Sasa wakifunga hiyo TikTok, mimi nitafanya aje? Si Diamond atazidi kupenya kwa sababu huko kwao vyombo vya kijamii vinashikiliwa mikono pande zote. And as I wind up, I want to tell Mr. William Samoei Ruto, during climatical change, he said that only Kenya we have is a home of talent of athletic and marathon runners. I want to challenge him and to tell him today, Kenya is not a home of marathon and athletic runners. Kenya is also a home of football. Kenya is a home of music. Kenya iko na wachezaji ambao wanaweza cheza mpira wakikuzwa vizuri, watachezea Manchester United, watachezea Arsenal. Wachezaji wenye wanacheza saa hii Gor, wenye wanacheza hapa kwa hizi viwanja za mitaani, inafaa angalie vile atainua, si ati tukuze wachezaji tu wa wakimbiaji wa kukimbia mbio peke yake. Inafaa tukue equitable kwa kila kipaji. Kama mimi sasa saa hizi nafanya mziki, nataka nipige nikuwe international. Nikimalizia, niko na kazi pale YouTube. Mimi ni kijana yenyu, tumekuwa tukisukuma hii safari ya siasa pamoja. Kuna song nimefanya juzi inaitwa Nanitesa. Inaongelea ndoa. Sasa nawaomba muingie pale, mfanye jambo, mnisukume, msukume kazi yangu. Mimi ni kijana yenyu, sitawaangusha. Sawa sawa, asante sana. Mungu awabariki.